Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Esma aliweza kuona mashabiki ambao waliweza kumshambulia Mama Dangote baada ya kuwa ameposti matokeo ya mjukuu wake, namaanisha mtoto wa Esma, TAHYA. Esma akawa ameona watu wamemshambulia sana Mama Dangote kumwambia kwamba ni mshamba, nyinyi ni washamba. By the way, mtoto amefanya vizuri, amefaulu, amepata division 1 ya point 10, lakini bado watu wakawa wanamwataki kwa maneno, wanamshambulia sana Mama Dangote kusema kwamba inaonekana familia ile hakuna msomi, ndio maana matokeo kama hayo mnakuwa proud mpaka mnapost kwenye mitandao ya kijamii. Kwa maana yake haters bana hawakosekanagi. Mama akampongeza mjukuu wake kwenye page yake ya Instagram, lakini bado watu wakaja juu na kuanza kumshambulia Mama Dangote na kusema kwamba hiyo ni tatizo la wao kukosa mtu ambaye amesoma kwenye familia, kwa sababu matokeo ni ya kawaida sana. Mtoto alikuwa amepata division 1 ya point 10 na matokeo yake yalikuwa kama haya. Civics alikuwa na D, History alikuwa na B, Geography alikuwa na A, Kiswahili alikuwa na A, English alikuwa na A, Physics alikuwa na C, Chemistry alikuwa na A, Biology alikuwa na B, Computer Study alikuwa na C, afu Basic Mathematics akawa na B, afu Commerce alikuwa na C, Bookkeeping alikuwa na C na akapata division 1 ya point 10. Sasa Esma pia amekuja akaposti hayo matokeo ya mtoto wake na kaandika ujumbe mrefu sana na akasema kwamba haters waendelee kutukana sana. Yeye kama mzazi anajivunia sana mwanae kuweza kufanya vizuri. Akili yake ya mtoto wake anaiona kabisa iko perfect na mtoto anafanya vizuri. Aliposti na kusema kwamba kama mzazi wako nakupa hongera sana binti yangu. Kama mzazi wako nakupa hongera sana binti yangu, umefuata akili za wazazi wako na imani form 4 utatushangaza zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukusimamia. Najua hapo umenuna, umekataa nisiposti, ila kama mzazi natamani dunia yote ione mtoto wangu ulivyojitahidi. Mungu akulinde. Basi haters wote uwanja ni wenu na wasubiri, nipo hapa na kiti changu, tukaneni muwezavyo. Kwa hiyo haters bana, mtukane muwezavyo, lakini kama mzazi anajivunia sana matokeo hayo. Huyu anasema Mama Dangote akamwambia kwamba kanuna kweli, mimi kashaniambia futa bibi, kashaniambia baada ya kuona comment za watu ameniambia futa bibi, kwa sababu ni kama vile mnamdhalilisha yeye, mtoto hapendi kuweka vitu vyake public. Ndio maana maisha mengine bana sio lazima mfanye. Kwa hiyo mtoto kama akikataa, bora basi mnaacha, msifanye, msije mkamkwaza, mkamuuzi, akaumia mtoto bure. Kwa hiyo inabidi asikilizwe. Wanasema kwamba sasa mbona ufaulu wa kawaida sana, hata huku Kayumba wamepata na hawasemi. Wasema akili ya mama yake kachukua mikono miwili kabisa. Huyu ni Uncle Shamte. Wasema yani nyie mna comment kwa husda, mara sijui ya form 2, mara fyoko. Mimi tu mwanangu yupo chekechea kafaulu. WhatsApp status kote walijua. Mnaweza kuona jambo dogo kama mzazi linamata. No mara wa TAHYA ameweza, amejitahidi sana. Mimi mwanangu yuko chekechea na matokeo natembea nayo kwenye wallet. Jamani, watu na mambo. Kama mwanangu yuko chekechea lakini matokeo yake matokeo ya mtoto wake anashinda nayo kwenye wallet, anaposti WhatsApp status kuonyesha mtoto wake alivyofanya vizuri. Yuko proud kusomesha na anajivunia mtoto wake, kwa sababu hata mimi pia mwanangu let's say ndo ameanza shule, amefaulu, amefanya nini, lazima niwe proud na mwanangu kama anafanya vizuri, amenifuata mimi au amefuata akili za mamake, whatever. Wasema nilipata A zote form 2 na sasa ni dalali wa nyumba mzuri tu hapa Kinyerezi. Wasema unaelewa maana ya kumuita mtu genius au unachukulia maneno kama pambo tu? Pay respect to the real people to be called genius. Futa hiyo, usimuite mwanao genius, futa. Ukimwita mwanao genius inakuwa na maana kubwa sana kwa sisi ambao tunajua maana ya genius. Wasema yani ungempongeza tu bila kuonyesha hizo marks, maana akafaulu kawaida sana. Wasema eti genius, aha, ugenius gani alionao? Wasema mdo, maana mwenyewe alikataa usiposti, anajua walimwengu, usirudie tena kuposti, watu wana husda. Esma, utamtafuta mchawi, kumbe wewe mwenyewe umeshuhudia.
Sio kila neema unapaswa kuposti kwa watu waone. Genius hawezaki pata D, lakini civics wazee mngetumia hata jina lingine kumpongeza, hajui hata nchi yake. Anakuwaje genius jamani, anapataje D? Wasema safi, kafanya vizuri, ila chunga asisome negative comments, zitamuumiza sana. Wasema nyie mnaosema kawaida mlipata ngapi? Mwache mtu afurahie bana, haya mengine hayawahusu nyie, msipoposti za watoto wenu inatosha. Wasema angalieni msiwashangaze kinyume, oh, maana wote hakuna mwenye degree hapo. Familia nzima hakuna degree kitu gani wewe, hauna hela, hauna mia. Wenzako wana mia. Unajua nampendaga sana huyu jamaa mmoja, aga anapenda sana kukosoa watu. Oh, mara nyosha nyosha mikono nini wewe, nimekuja anakwambia nimelipa hela yangu afu ananiambia piga nipige kelele nini wewe una mia. Kwa hiyo hapa nakwambia familia ya Mama Dangote hakuna mtu mwenye degree. Kwa yule jamaa angekwambia oh, degree nini wewe hauna hela, wewe Diamond ana hela nyingi hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kawaida sana. Unasema kwamba Allah amfanyie wepesi azidi kupaki watu wa Tabesa, lakini A4 sio kitu cha kawaida. B ya hesabu msichukulie poa. Hongera sana mtoto, uko vizuri sana TAHYA, na Mungu akuzidishie hapo. Wasema kwamba when it comes to a child education you don't post every day. The world is not fair kiukweli. Aibu naona mimi kwa kweli da genius kwa ufaulu huu. Genius gani anafaulu wa D wa civics? Nasema jamani hadi vikalai vipo alafu unaposti haijakaa sawa kwa kweli. Haya matokeo ni ya kutambia jamani, mbona ni ya kawaida sana? Lakini watu wanauliza wewe ambao sisi ambao tunasema kwamba matokeo ni ya kawaida, tulipata matokeo gani kidato cha pili? Esma hamna heta ila ukweli tu, genius sio wa kufaulu huo. Hapo mpe hongera kwa kujitahidi na sio kumuita ni genius. Wasema du wangu ana A, ana A 9 na kala mboko, kwani waliopata A, waliopata okay, ana 1 ya 9 kapiga viboko, waliopata 1 ya 7 ni akina nani na yeye ni nani? Kumbe kwako wakoko na miaka ana 1 ya point 10 alafu namuita genius du. Tunapewa tofauti kabisa na mitazamo tofauti. Yaani wewe wa kumpongeza mwanao kumuita genius kwa matokeo hayo umekosea. Nasema ukimpunguzia trip za kwa anko wake kucheza mziki atapata A zote, au acha nimuongeze na Zari uko kwani nini aache kuzulula pia kwa Zari maskini ya Mungu hata usiki ila atajua mwenyewe bana, ndo nishamweka haya nichambeni nimekaa pale na mimi. Wasema mashallah, hongera sana dada T, Allah aendelee kukujalia inshallah. Hongera dada yangu Esma na kwa kupata mtoto ambaye anajielewa, hongera sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe comment yako chini, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako.